Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Kidogo linalozungumza ijue vita yako inayotokana na ndoto. Na watu wengi humu mlikuwa mkipata matatizo ya kuotaota na mjui kwa nini mnaoteshwa au mnaota na madhara ya ndoto hizo ni nini. Amen. Kujua vita yetu kuhusu ndoto. Biblia inatuelezea kuwa Mkristo yeyote anapookoka anapaswa kupigana vita katika maisha yake. Kwa nini Mkristo anapookoka vita haikomi na wala vita haijawahi kuisha? Mungu mwenyewe anaitwa Bwana wa vita, Bwana wa majeshi. Kwa nini awe na majeshi? Anakuwa na majeshi kwa sababu kuna watoto wake walioko duniani ambao wanatakiwa kupiganiwa, kutetewa, kulindwa. Taifa la Israeli toka lilipopata uhuru mwaka 47, tuseme uhuru kamili ilikuwa 48, ikawa taifa huru. Mpaka leo hawajawahi kuacha kupigana vita. Taifa la Israeli ni kama mfano wa kanisa, na Bwana Yesu alisema sikuja duniani kuleta amani duniani, ila kuleta mafarakano. Sasa ukija kutafsiri maneno haya, unaweza ukafikiri labda Yesu alikuwa ni mchochezi wa kuondoa amani au kuleta faraka kwenye maisha ya watu. Tunapotengana na ndugu zetu katika masuala ya imani, tunatangaza vita. Wewe ulikuwa Muislamu, unaokoka, unakuja upande huu wa pili unaoamini katika Kristo Yesu pamoja na wokovu. Unapotoka kwenye dini zingine ambazo tumezikuta, pia unatangaza vita. Ndio maana Yesu alisema sikuja kuleta amani duniani ila mafarakano kati ya mtu na mwenzake, mkwewe na mkwewe na mavyae na kaka na dada na baba. Hii ni vita ambayo haitaisha mpaka utakapokuwa umemaliza safari yako. Na ni vizuri ujifunze vita. Ukijua kupigana vita, hutababaishwa na chochote kwenye maisha haya. Haleluya. Huwezi. Hata kama watatuma majini, hata kama watatuma mapepo, hata kama wataloga, hata kama wataweka mitego, matego, vyovyote vile utapita tu. Na vita sio jambo la kufurahisha. Sisi hapa wengi mlikuwa hamjazaliwa mwaka 78, kwanza 72, 78 tukapigana na Idi Amin, 72, 78. Vita ile ilikosesha watu wengi nyumba zao, familia zao, na serikali iliingia kwenye madeni. Mpaka leo Tanzania tunagharamia vita vya Idi Amin vile vya Kagera, mpaka leo bado tunalipia gharama hizo. Mwalimu Nyerere alitangaza miezi 18 ya kufunga mkanda, mpaka leo tunafungaga mkanda. Kwa ujue vita ina gharama, lakini vita ya kiroho sio kama vita ya Idi Amin, kwa sababu si hatuendi kununua makombora Uchina wala Urusi, wala hatununui ndege za kivita, wala hatununui magari ya deraya wala wanajeshi. Lakini sisi tunasimama katika neno la Bwana. Mungu amesema, ninawafundisha mikono yenu kupigana vita. Kanisa lina vita, kila Mkristo ana nini? Ana vita. Na kama ukiona vita imekoma kwenye maisha yako, tambua umekaribia kufa. Wangapi hawana vita hapa nyumbani? Wasiokuwa na vita wanyoshe mikono, sema mimi kwa kweli vita imeisha.
Wote mna vita? Hamjaelewa. Nasema hivi, mtu anayesema mimi vita sina vita anyoshe mkono. Tumuombee sala ya mwisho. Asiyekuwa na vita, wapendwa jamani, anyoshe mkono aseme mimi sina vita jamani, mimi nimeshamaliza. Ninyi hamna vita au mnavyo? Mna vita eh? Majumbani, kwa majirani, umelala, umeamka, yote vita. Ukiona vita imeisha, ujue kwamba sasa wewe unakaribia kuisha. Sawa sawa. Kwa hivyo Biblia inasema kwa kila mwamini au Mkristo vita hii haiepukiki. Hii ni kwa vile Mungu anawatafuta washindi. Lengo la vita ni kutafuta washindi. Hebu jipigie makofi kama ni mshindi. Sasa sikiliza. Huwezi kusema mimi ni mshindi mpaka umeshindana. Na kama kuna mshindani wako au kuna mpinzani wako, umemshinda, unaitwa mshindi. Mungu anatafuta washindi. Iambie nafsi yako kwamba Mungu ananitafuta mimi kuwa mshindi. Na tunatarajia kuona washindi. Hey, kanisa la washindi. Victorious. Washindi, sema washindi. Na tunataka baada ya maombi haya hutarudi kule. Tunapigana vita inaisha, inakuja nyingine, tunapigana inaisha. Na washindi ambao Mungu anawataka huwa hawafi. Huwa hawafi kabla hawajamaliza maono yao. Amen. Kwa hivyo ni lazima Mungu aweze kudhihirisha watu wa Mungu wa kweli kwamba wanao uwezo zaidi ukilinganisha na watu walioko nje. Sisi hapa hatuwezi kuwaza kwenda kwa mganga ili tuweze kutafuta matibabu au msaada kwa mganga. Sisi kazi yetu ni kuinama au kunyosha mikono juu au kupiga magoti, vyovyote vile unamwambia Bwana, nataka unitetee. Nataka Bwana unishindie. Na anayepigana vita sio sisi. Biblia inasema nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Vita sio yenu, kwa kuwa nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Vita yoyote unayokutana nayo sio ya kwako. Amesema vita sio vyenu, bali ni vyangu mimi, nami nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Haijalishi huko mtaani watu wanakusema nini, wanakuoneaje, wanainuka kiasi gani, Bwana wa vita yuko kazini. Zamani nilikuwa napenda kuimba wimbo unasema, Yesu ndiye Bwana wa vita, Bwana wa vita. Uje uimbe sasa wewe Norosi, maana wewe una kasauti kazuri, unaweza kaimba sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Yesu ndiye Bwana wa vita. Na hata ukiangalia Yesu alipoenda msalabani, kazi iliyokuwa inafanyika ilikuwa sio ya kawaida, sio ya kawaida. Mtu akufa kwa vipigo vile, mtu akufa kwa mikuki ile, mtu akufa kwa mijeredi ile, hakufa. Yeye mwenyewe ndiye alikubali kutoa uhai wake kwa ajili ya wote. Kama wewe hapo umetolewa uhai wako, Bwana Yesu ametoa uhai wake kwa ajili yako. Huyu Bwana wa vita leo anatangaza kwamba ukishaijua vita yako na ukamjua adui yako, ni rahisi kuwa mshindi. Huwezi kuwa mshindi kabla hujajua vita yako, hujajua adui yako. Sawa sawa. Kwa hivyo tunaona kwenye kitabu cha Ufunuo, Mungu anatarajia kuwa na washindi, na akifurahia washindi waliopokea ushindi wakaa pamoja na Kristo milele. Kama wewe utaweza kuvumilia mpaka mwisho kwa sababu ya ushindi utakaokuwa umeupata, maana yake utakaa na Kristo milele mbele zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuasa inasema, ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Na vita hii tunayopigana sisi sio ya kimwili, ni vita ya kiroho. Tunapoomba hapa hatujui kinachotokea huko mbele. Wewe unapokuja kanisani hujui kitu gani ambacho ulimwengu wa roho wa nuru unachokifanya. Wewe unaomba tu, unaamini, unaenda. Kwa hiyo Bwana wa vita na Bwana wa majeshi anaendelea kutuma majeshi yake kuhakikisha anakutetea na kulinda, na barabarani huko kuna majini. Unajua ngoja Barabara zote tunazoziona usije ukafikiri ni salama. Mitaa yoyote unayoiona usije ukafikiri ni salama. Nyumba tunazokaa usije ukafikiri ni salama. Watu tunaopishana nao wengine sio watu, wengine sio watu. Ukipewa macho ya kiroho unaweza ukawa unakutana na vitu vya ajabu ukafikiri labda akili yako imechanganyikiwa. Na Mungu hapendi akuonyeshe hivyo vitu katika ulimwengu wa mwili. Viko vitu vingi, viko vitu vingi. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hizi ni vitu ambavyo ni majeshi ambayo yako duniani, kazi yake kuhakikisha yanawatoa watu kwenye ufalme. Na pia katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 anasema hivi: ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome katika mawazo, katika fikra na kila kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu kipate kumtii Kristo. Na tukitiisha kila fikra zipate kumtii nani? Kristo. Kwa hiyo vita tutakavyovifanya katika ulimwengu wa roho kutokana na vita vyako vinavyotokana na ndoto. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukacheka. Ndoto nyingi ambazo watu wanaota ni za kuchekesha, na mtu akikwambia utaona ni kitu cha kawaida, lakini kina athari nyuma yake, kina athari kwenye maisha yako. Chochote unachokiota usipuuzie, kina tafsiri ya kile utakachokwenda kukutana nacho kesho. Amen. Mara nyingi nimekuwa nikifundisha habari ya ndoto na vitu mbalimbali, lakini hili somo ni tofauti na vile ambavyo nimekuwa nikifundisha, ili uweze kuelewa kwa nini ndoto zina maana gani na kwa nini zinakuja. Nataka niseme kitu fulani kabla hatujaenda kwenye vita ya ndoto au inayotokana na ndoto. Ni lazima uielewe vita yako. Usipoielewa vita yako, sio rahisi ukawa mshindi au ukapigana vita ukashinda. Na majeshi yote duniani huwa yanafundisha maaskari mbinu za kivita, medani za kivita na silaha mpya zinazokuwa zimegunduliwa mbalimbali. Kwa hivyo huwezi kuja kwenye kambi ya majeshi alafu ukaingia kwenye vikosi, kwenye uwanja wa vita bila kujua mikakati na mbinu za kivita. Lazima ujifunze. Tunapookoka tunafanana na maaskari. Tunapookoka tunafanana nani? Na maaskari. Ni lazima ujue namna ya kutumia bunduki. Sawa sawa. Unaweza ukajirembesha mwenyewe au ukaua wenzako vitani. Kumbe ile silaha unatakiwa uitumie vizuri. Kwa hiyo ndio maana kunatolewa mafunzo. Kuelewa vita yako ni hatua muhimu sana ili uweze kushinda. Kama hujaelewa vita yako huwezi kushinda. Ndio maana katika dunia hii majeshi yote hutoa elimu za kivita na pia huweza kufundisha mbinu mbalimbali. Na sisi hapa lazima tukutane na elimu mbalimbali za kivita, sio kuombea baraka tu. Ni kweli unaweza ukabarikiwa ukapata mali, lakini mali hizo kama hazina ulinzi utazilindaje? Zitaisha. Ni kweli unaweza ukapona, lakini baada ya kupona nini kinachoendelea? Wale waliokuwa wamekutumia mapepo wameishi, wamekoma au wameisha? Bado wapo. Kama kulikuwepo na chanzo cha tatizo lako, unafikiri aliyeanzisha hicho chanzo kaisha? Uliwahi kusikia shetani kafa? Mlisikia shetani kafa? Je, majini tunayotoaga yanakufa? Au mliwahi kusikia tunayachoma moto yafe? Tunayaambia toka. Hatujapewa mamlaka ya kuyaua. Tunaambiwa yaende wapi? Yaondoke. Na hatujaambia yaende baharini au yaende kuzimu. Sisi tunayatoa. Tumeambiwa tutoe pepo. Hakuna mahali ambapo tumeambiwa sasa tuyafunge gerezani, kwa sababu sisi hatuna gereza la kufunga mapepo.
Vile ni viumbe vya Mungu, aliviumba akavilaani, vinaishi hivyo hivyo kwa kuhangaika. Lakini wale ni maadui wakubwa sana wa maisha yako. Na ndoto nyingi zinasababishwa na ulimwengu wa giza, sio zinazotoka kwenye ulimwengu wa nuru. Kwenye ulimwengu wa nuru kuna maono na kuna maagizo kupitia ndoto, sio ndoto, kuna maagizo kupitia ndoto. Baadaye sasa nitaeleza vitu mbalimbali. Unapojiandikisha kuingia jeshini, nani aliwahi kwenda jeshini hapa? Hata mgambo wa mgambo mpo. Sasa niseme kwa mfano JKT, Jeshi la Kujenga Taifa. Unapojiandikisha kwenda Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, ukifika pale na elimu yako, wewe umemaliza chuo kikuu. Jeshini hakuna elimu ya chuo kikuu, jeshini hakuna kujua Kiingereza, jeshini hakuna kwamba umeokoka. Ukifika pale unavua nguo zako za kiraia, unapewa bukta ya bluu na t-shirt ya kijani kama shati la yule mtenda kazi. Tena sio ya kola ya form 6 kama ya Ndorosi, ni zile za tumbukiza zile. Imeandikwa Jeshi la Kujenga Taifa. Na ukibahatika watakupa raba, alafu wanakunyoa zile nywele ulizokuja nazo zote unaziacha huko, uingie nazo kambini. Alafu ukishafika pale, mahanga yote ya wanaume hayana milango, yote yako wazi. Sasa utaniuliza, wewe hujaenda jeshi ulijuaje? Mimi kazi yote nimefanya, nilikuwa naenda kwenye makambi ya jeshi kuangalia wanaishije. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta mahanga hayana milango. Sasa jiulize, kwa nini mahanga ya wanaume hayana milango? Na hata chandarua hamna. Na unaweza ukaamshwa usiku wa manane, ikapigwa filimbi, wakaita kwamba tumevamiwa, toka muanze kujihami, wakati hata askari hakuna hata maadui. Zote hizo ni mbinu za kukuweka tayari. Ndoto mara nyingi zinaamsha mtu kuanza kutafakari maisha yake. Unapooteshwa, maana yake kuna vita inakuja. Ulimwengu wa roho unakuwa umekuandalia vita inafananaje na matukio yatatokana na nini. Pengine unaweza ukaonyeshwa ndugu yako aliyekufa au walio hai, mkishiriki nao vitu fulani fulani, wewe ukafikiri ni vitu vya kawaida, na wakati mwingine unaweza kaona kawaida. Hiyo ni vita umetangaziwa kwamba kuna vita. Kwa hivyo tunaona wanajeshi wakishaingia kambini, wanaandikishwa, wanapimwa afya zao, wananyolewa nywele na kadhalika. Nao wanaanza kuitwa recruiter au recruit au kuruta. Na wanapofundishwa mambo mengi ya msingi, na hasa cha kwanza ni nidhamu. Wakristo wengi hatuna nidhamu, wengi hatuna nidhamu. Mkristo anaweza akaamua kusema chochote, kufanya lolote, ili mradi hayuko kanisani. Ukiwa kanisani au ukiwa nyumbani au ukiwa mahali pako pa kazi, ni lazima uilinde nidhamu yako ya wokovu wako. Huwezi kumkuta askari kabadilika tabia yake akiwa nje au ndani ya kambi. Sawa sawa. Askari ni askari, na usije ukamwamini askari mahali popote ukafikiri ni ndugu yako. Akishajua mimi ni askari, anasimama kwenye nafasi yake ya uaskari. Sisi tunapookoka bado tunaweza tukawa raia wa kawaida wa duniani na tukaishi maisha ya kawaida, lakini nidhamu ni kitu cha msingi kwa askari yoyote. Sawa sawa. Kwa hivyo sisi lazima tuwe maaskari wanaopigana vita vya washindi, na lazima tuwe na nidhamu. Napozungumzia nidhamu, maisha yako, tabia yako, mwenendo wako na jinsi ambavyo una mahusiano yako mazuri na Yesu. Amen. Niliwahi kuwapa mfano hapo wa ndugu yangu aliyekuwa ananishuhudia, alikuwa anaitwa Kiwere, Faustini Kiwere, alikuwa mtu wa Iringa kule. Siku moja tumeenda kushuhudia, Yesu namvua. Kavua shati kamvua Yesu. Na alishakufa maskini yule ndugu. Nilikuwa nampenda sana, nilikuwa napenda kuhubiri sana. Lakini alikuwa hana nidhamu. Huwezi kuwa askari unayepigana na watu mitaani. Huwezi kuhubiri kule mtaani baadaye ukaanza kuwapiga eti kwa sababu wamekataa kupokea Yesu. Na huwezi kusema ukaanza kubishana nao. Kwamba mmekataa mtaona, unaanza kuwalaani. Sisi watu ruhusiwi kulaani. Biblia inasema msilaani, msije mkalaniwa. Amen. Kwa hivyo tunaona tunafundishwa mambo mengi ya msingi ya nidhamu ya kijeshi, utaalamu wa kijeshi na pia mbinu za kivita. Baada ya kuhitimu, mwanafunzi wa jeshi huweza kuitwa askari wa jeshi, na anaweza akapewa cheo na kadhalika. Baadaye anaweza akapewa elimu ya ufundi wa vyombo au vifaa vya kivita, na kwa lugha ya Kiingereza inaitwa military technology equipment. Kwa hiyo mtu huyu anaweza akawa amefuzu kulingana na elimu anayopewa. Kwa hivyo sisi hapa hatuna teknolojia na wala hatuna vifaa. Sisi tunatumia neno la Mungu, si ndio? Na imani. Alafu tunaomba tu kwa jina la nani? La Yesu. Lakini cha msingi ni nidhamu. Tunaombaje? Tunaishije huko na watu? Kwa mfano unapokuja hapa kuomba, umeshinda usiku unagombana na watu, alafu unakuja kuomba hapa. Kuna elimu nyingi za mawasiliano ya kivita, na sisi hapa tumeshafundisha jinsi ya kusikia sauti ya Mungu, si ndio? Wangapi waliwahi kusikia sauti ya? Kwa sababu kama umjui Mungu sauti yake, sio rahisi ukamuita baba yako. Lazima umjue baba yako na uijue sauti ya baba yako, si ndio? Amen. Kwa hivyo hizi elimu mbalimbali, elimu za ngome, namna ya kujilinda, vifaa vya kijeshi na kadhalika, zana za usafirishaji, mavazi ya kinga na kadhalika. Kwa mfano, wengi mliwahi kuona hata kwenye sinema. Ni wangapi waliwahi kuona sinema za kivita? Kanisa hili lina watu wa ajabu. Mwangaliaje hata nani jamani? Mnaangaliaga sasa mjifunze. Unajua vile unapoangalia haina maana kwamba wewe utakwenda kuwa askari kule. Kuna vitu unajifunza. Yale mavazi unayoyaona huruhusiwi wewe raia kuyavaa. Unaweza ukavaa mavazi ya kiraia ya kijeshi wepo barabarani hapo ukapona. Watafanyaje? Watakupiga. Yaani watapiga magoti haya, watapiga hivi vinani viwiko vyote watakunja kunja, alafu watakwambia tembea. Utazivua zile nguo hata kama utatembea na chupi, hawana habari, uvue zile nguo zako. Usidhalilishe mavazi ya jeshi. Amen. Na kuna zile elimu za kinga, mavazi ya kinga, wanavaa vitu vinafanana kama nyasi nyasi, wanaita camouflage. Yaani unavaa makofia, yaani unaweza ukacrawl, ukafanyaje, ukatembea kwa magoti, ukalala, ukabilingita. Yote hivyo wanakufundisha ili ujue mbinu za kivita. Sisi hapa hatuna hayo mazoezi. Sisi tunafundishwa nidhamu, utii. Kutii nani? Mungu na neno lake, si ndio? Biblia inasema mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu. Lolote muombalo hilo Baba wa mbinguni atajibu au atafanya. Kwa utii wetu ni kukaa kwa neno. Tukikaa na neno na Yesu anakuja kukaa ndani yetu, maana yake ni neno la Mungu. Na hatuwezi kupata majibu kama hatuna neno. Ili uweze kuomba vita, kupigana vita vya kiroho, lazima uwe umejaza ndani yako neno. Sawa sawa. Na tunalitii neno linasema nini? Na hatuwezi kuanza kuombea wagonjwa kabla hatujakuhubiri neno. Hiyo ndio nidhamu ya kivita. Siwezi kufika hapa nikasema leo nimefunuliwa kuna mtu ana utumbo umetoka nje. Hiyo sio biashara Huo ni uganga wa kienyeji. Lakini nikifika hapa, hata kama utumbo umetoka nje, siuoni mimi, neno ndio litakaloleta ufunuo. Amen. Amen. Ukiona mtu anaanza mbwembwe, ujue huyo afundishe neno la Mungu, huyo mwenye utumbo uliotoka nje ataanza kuamini. Amen. Biblia inatufundisha aina za vita ambazo ni tofauti na ile ya kimwili. Na hivi nilikuwa nazungumza ili uweze kuoanisha wanajeshi na vita vyao na mavazi yao na mbinu zao. Tunapokuja kwenye ulimwengu wa roho, vita vya kiroho vina shule yake ya kujifunzia. Sikiliza Daudi, Zaburi 34. Zaburi 18 mstari wa 34. Zaburi sura ya 18 mstari wa 14. Biblia inasema, uifundisha mikono yangu kupigana vita, mikono yangu inaweza kupinda upinde wa shaba. Inaweza kupinda upinde wa shaba. Mikono inafundishwa kupigana vita. Hatujaambiwa tupigane vita vya kimwili. No. Na usije ukatumia hizo nguvu ulizonazo za ugali kuanza kupambana na maadui zako kimwili. Wacha wao wapambane na wewe kimwili, lakini wewe usitumie nguvu. Kuna watu hapa wanatumiaga nguvu kuwatiisha wake zao. Mwanamke huwezi kumpiga ukafikiri utamaliza maneno mdomoni hata siku hii. Wewe ukishakuwa na nidhamu, ukaonyesha upendo kwake, ukampa na matumizi, kelele za wapi zitakuja wapi? Eti wana wa baba kuna kelele. Wewe hata pochi wazi kila siku. Nawaambiaga hapo, anasema baba huyu naye, baba huyu naye, ndio ilivyo, ndio hali halisi hii. Huo ndio ukweli huu. Huwezi kumpiga mwanamke asiseme. Mwanamke apigwa, anapigwa kwa kanga, kitenge. Wewe umekutana mwanamke ana miaka 25, 26, alishapiga maisha huko, wewe ndio utamnyosha, utamweza wewe? Unajihangaisha bure, utafungwa. Vita vya kiroho havipigani kwa ngumi. Nakuta watu kelele mpaka dawati. Unaenda dawati kufanya nini? Una akili. Napelekana mke wako dawati. Bwana Yesu asifiwe. Uifundisha mikono yangu vita au kupigana vita. Mikono yangu kupinda upinde wa shaba. Hamaanishi kupigana ngumi za kimwili, wapendwa. Watu wanafikiri maombi ni hapa. Hapa tunatengenezwa, hapa tunatengenezwa. Lakini unapokuwa nyumbani peke yako unafanyaje vita? Sio lazima uamke usiku uanze kuzunguka chumbani. Baba, katika jina la Yesu napiga mapepo, unayaona wewe? Huo ni ukichaa. La la. Uwe anasema na taa zenu ziwe zinawaka. Taa yako inawaka saa ngapi? Wakati umeinuka usiku unazunguka chumbani, naona mapepo nyewe wewe ni kichaa. Na ndio maana unakuta Wakristo wengi hasa waliookoka wanaonekana ni vichaa. Watu wa dunia wanajua, hata serikali wanajuaga walokole wote ni vitu wanavyofanya, kelele wanazozipiga, mambo wanayoyafanya. Kumbe wewe umekuwa mstaarabu tu, unajua vita vyako si vya mwili. Mimi nikitaka kuomba sio lazima nimwambie mtu, hata mke wangu mimi simwambie sasa hivi naomba. Tutapiga magoti hapo kabla ya kulala, tunaongea hapa, tuna Mungu, basi nalala. Nikigeuka nikaangalia huku, moyo wangu unazungumza mambo mengi. Yaani ni lazima moyo wako uwe unazungumza na Mungu wakati wote. Ndio maana ya kuugua kusikoweza kutamka. Haya maombi tunayoyaomba hapa ni tofauti na maombi ya mtu binafsi. Amen.
Ninapokuambia uijue vita yako na ujue uielewe vita na umjue adui yako na ujue vita inatokana na nini. Hapa nitazungumzia habari ya ndoto. Kama wewe kila saa moyo wako unaongea na Mungu, huwezi kuota ndoto mbaya, huwezi. Kwa sababu nafasi gani itapatikana ya kupenya kwenye yale mazungumzo yako na Mungu ukiwa umelala? Unapolala unawaza, unaugulia juu ya vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Daudi alikuwa akiingia vitani, maadui wote wa kimwili walikuwa wanapigwa vibaya sana. Nataka na wewe maadui wa kimwili wapigwe vibaya sana, kwa sababu watakuangalia umbo lako wanakudharau, wataangalia mali ulizonazo watakudharau. Maana yake watu wanapimana ubavu kwenye pesa, mali walizonazo, elimu walizonazo, vyeo walivyonavyo. Kumbe wewe ni askari hatari sana. Wewe ni askari hatari sana. Amen. Tunaona Daudi anasema mikono yake iliweza kupinda upinde wa shaba, na aliweza kuwafuatia maadui zake na kuwapata. Wao wamejificha wapi? We, Mungu akitaka kukuonyesha vitu, akikuona una nidhamu, atakuonyesha vitu vikubwa, kwa sababu unaweza ukatunza siri za rohoni. Unajua kuna vitu ambavyo Mungu anatuonyesha, anaweza asikuonyeshe wewe kwa sababu wewe ni mropokaji. Utakuwa na kiburi, utajivuna. Mungu anachokiangalia nidhamu ulionayo na utulivu wako wakati umelala. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, Daudi alijua siri. Hii siri ya ushujaa wake ulitokana na Mungu aliyekuwa naye. Na wewe utaijua siri na Mungu uliye naye. Watu wengi hawawezi kujua wanapigana vita na wanashinda kwa sababu gani? Wao wanafikiri kuokoka inaishia kwenye kutaja jina la Yesu, ukakiri jina la Yesu, ukasema mimi nimeokoka, ukabatizwa. Una Bwana? Lazima Bwana awe pamoja nawe siku zote za maisha yako. Hiyo ndio siri kubwa. Vita vingine havikomi, haviishi, wala huwi mshindi kwa sababu hujui uliye naye. Unatakiwa ujue kwamba mimi nina Bwana, uamini kwamba mimi ninaye. Ninapolala, sio kwamba Mungu analala unapolala. Mungu yuko kazini masaa 24 kwa ajili yako. Biblia inasema yeye atakulinda utokapo na uingiapo, ulalapo na uamkapo. Biblia inasema Bwana asipoulinda mji wa ulindao wakesha. Kwa hivyo anayetulinda ni nani? Anayetupigania ni nani? Sasa unalala usiku, unaamka unapiga makelele usiku, unazunguka nyumba. Lala. Hata kama kuna maombi ya saa 9, wewe kaa kitandani kwako, tulia. Sio lazima uamke uanze kurusharusha miguu. Usiku unatakiwa umepumzika, akili yako imepumzika. Ndio maana unakuta watu wanakuja humu wanalala, wamekesha. Ukimuuliza nilikesha jana, ulikesha na nani? Bwana Yesu asifiwe. Ukielewa vita vizuri, ukielewa vita yako ya kiroho vizuri, utakuwa mshindi. Na tunatarajia kuona washindi humu ndani ya kanisa. Sio watu ambao kazi yao ni kulialia. Zamani sisi tulipookoka tulikuta warokole wanaliaga, lakini maisha waliokuwa wanaishi yalikuwa yanasikitisha. Mimi niliokoka nikaacha wokovu kwa sababu ya maisha niliyokuta wanaokoka kipindi cha Waswedish pale. Yaani mnakaa kanisani mle, mnaunguruma tu, mnalia, mnaenda mikesha mnalia, mnarudi nyumbani mnalia. Sasa nikasema sasa huu kulia namna hii, hatuache kulia jamani. Yesu anasema atatufuta machozi. Sasa machozi mbona hayaishi? Nikasema ngoja nirudie kwenye Ukatoliki bwana. Mimi najichomea tu maji napiga ishara ya msalaba, mambo yanaendelea. Lakini Hakuniacha, alinifuata huko huko nilikokuwa kwenye visanamu vile. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, vita yako ukijua utakuwa mshindi, na wala utababaishwa na chochote. Umefiwa, umeuguliwa, sijui una nini, achana navyo. Zote hizo ni vita, kupima imani yako. Maana shetani huwa analeta matisho ili uogope, umwache Mungu. Amen. Nataka nizungumze ni koti neno la Mwalimu Nyerere. Sasa hivi ni hayati, nafikiri wengine hata hawamjui. Watoto waliozaliwa juzi hawamfahamu. Mimi kipindi kile nilikuwa nimeshakuwa mwalimu. Siku ile ya mwisho ndege zinapiga kijijini kwetu pale nilipokuwa chuoni pale, nilikuwa naenda shule asubuhi, napita njia za maporini porini hivi. Ndege iliangusha bomu kama hivi hapo kwenye nyumba ya bati. Nikapita nikaangalia lile shimo. Mwalimu Nyerere akaenda redioni akasema, huyu mtu Idi Amin ameua watu wengi, na kweli aliua. Mkuu wa jeshi la polisi alikuwa RPC, mgambo wote waliopelekwa kule walifyekwa, VFFU vyote vilifyekwa, raia wa Kagera akavunja daraja la mto Kagera, akavunja na akajitangazia nchi, akang'oa na bendera ya Tanzania, akachukua bendera ya CCM akaenda kutangaza kwamba ameteka mkoa wote wa Kagera, anakaribia kuingia Mwanza, na akawa anasema kesho nakunywa chai Dar es Salaam. Alikuwa ni propaganda, na shetani huwa ana propaganda za hali ya juu, anakutisha. Na Idi Amin, sisi tulikuwa tunasikiliza redio. Ukiwa unasikiliza redio za Uganda, Rwanda zote, ukiwa mikoa ya kule unaisikiliza. Anatangaza mwenyewe redioni, kesho nakunywa chai Mwanza, na ndege zinapiga, napiga Dar es Salaam, nitakunywa chai na Nyerere pale. Jamani, nilikuwa na jeuri. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, mwalimu akasema, mtu huyu mshenzi, sikiliza maneno aliyoyatumia, ameoa watu wengi na sasa tunampiga, uwezo tunao na sababu ya kumpiga tunayo na nia tunayo. Bebesha. Akasema hivi, na sasa tutampiga. Askari wote walijikusanya mikoa yote, makambi yote yalielekea kule. Tanzania ilikuwa hata ndege hawana, maskini za vita, hata mavifaru hatuna. Tulishasahau kwamba tutakuja kupigana vita. Alipigwa mpaka chumbani kwake. Ndio mara yetu ya kwanza Tanzania kuona TV. Wanajeshi ndio wakaanza kubeba TV zile za wanajeshi wa kule wanatuleta. Tukaanza kuona na video. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zao za uharibifu wao zitakoma. Amen. Ukisoma vizuri utaona Biblia inaeleza vizuri kwa lugha ya Kiyunani, kuharibu au kuangamiza, yaani ni kumfanya awe isiyofaa. Shetani ni kiumbe kisichofaa, useless. Juzi nilisema usiwe useless. Unapokuwa useless huwezi kutumika. Amen. Kitu kisichofaa. Shetani alifanywa kuwa zezeta, na ndio maana hata sisi watoto wa Mungu tunamfanya shetani kuwa zezeta. Tunateka mateka, tunawarudisha kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu tumepewa mamlaka na Yesu ambaye yeye ndiye aliyetupa mamlaka ya kusimama kinyume na adui. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani ameshindwa na amekwisha shindwa kwa wale ambao wanajua vita vyao na kumuondosha, kumtupa mbali na wana wa Mungu na kumpotezea mbali na wana wa Mungu.
Ndio maana vita vya leo tutatangaza, tutamtangazia shetani anakuwa tu hana kitu. Yesu alimwambia shetani, huna kitu kwangu. Anasema nalimuona shetani akianguka kama umeme. Alishaanguka. Kinachofanya kazi ni mawazo ya shetani kwenye mawazo ya watu. Na leo tutayapiga hayo mawazo na fikra zote za shetani kwenye mioyo yenu, ili baada ya kubeba mawazo ya shetani mkaanza kuota mtakavyofilisika, mtakavyougua. Leo sema leo, unaweza ukaona ulimwengu wote leo kanisa limekuwa na nguvu sana kubwa. Mimi nashangaa wanaposema Wakatoliki ni wengi sana kuliko kanisa la Mungu. Tulishadhoofisha kazi za Ibilisi. Na kama sisi tungekuwa tunasimama kwenye nidhamu, leo mabaa na vilabu vyote, kwa mfano hapa Shunu, kamari zinazochezwa, vilabu vya pombe za kienyeji vingekuwa vilishafungwa. Lakini sisi wana mapinduzi tunajificha. Unaogopa, unasema sasa nitaenda kusemaje? Nilimuona mkuu wa mkoa wa Mwanza mpya aliyetoka Mbeya, anahimiza watu wanywe pombe. Sasa mnywe pombe kwa sababu pombe ni uchumi. Arabuni ambako hakuna pombe hawana uchumi. Unaona akili ya mwanadamu. Wao wanafikiri pombe ndio inaleta uchumi. Lakini uchumi ulioko Tanzania sio pombe. Sio pombe. Uarabuni hawana mabaa, lakini wana uchumi mkubwa. Watasema ni mafuta. Kwani sisi hatuna mafuta? Hatuna gesi hapa? Hapa pamefanyaje? Pamebomoka. Na vita vyetu ni katika ulimwengu wa giza ambao umeshikilia fahamu za watu, na hasa viongozi ndio wanaotupotosha, hasa wanasiasa. Utasikia wanasimama wanasema nchi hii ni maskini, wakati wana mabasi zaidi ya 100, wana majumba, wana pesa benki, alafu wanasema nchi maskini. Wewe umepata wapi hizo pesa kwenye nchi maskini? Kama sio uongo wa shetani huo. Hivi wewe unaweza ukaitwa maskini ukakubali? Nauliza, nyie ni maskini? Biblia inasema nini? Yesu alifanyika kuwa maskini ili aweze kuwatajirisha ninyi mliokuwa. Sasa nitapingana na neno la Yesu kwamba yeye alikuja kujifanya maskini ili kwa umaskini wake aweze kunitajirisha mimi. Alafu leo nisimame niseme, unajua Watanzania ni maskini, mimi sio maskini. I'm not a poor. Na wewe sio maskini. Hiyo ni vita ya kiroho. Vita ya ukienda kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14. Sikiliza kazi ambazo Yesu alifanya, alafu baadaye nitakwenda nikuonyeshe vitu gani. Akiisha kuifuta ile hati yenye mashtaka yaliyokuwa yametukabili pamoja na amri zake, aliondoa isiwepo tena. Hiki ni Kiswahili kingine. Akigogomelea kwenye msalaba wake, Mungu akisha kuzivua enzi na mamlaka, alizifanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuziburuta kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba wake. Hii Biblia ni ya Union Vision, lakini ukisoma Biblia ya Agano la Kale ambayo imeambatanishwa na Agano Jipya inatamka maneno mengine. Hiyo ni tafsiri ya Kiswahili cha kisasa. Kwa hiyo Biblia inasema Bwana Yesu katika kifo chake aliteka mateka, akisha kuzivua enzi na mamlaka. Anamaanisha alikuwa amevaa enzi na mamlaka, lakini alizivua zile enzi na mamlaka, na aliweza kuchukua hatua fulani, akazivua enzi katika mauti yake pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Mungu alinyang'anya enzi na mamlaka, zana zote za kivita ambazo zilikuwa amezichukua shetani kwa ajili ya kuja kuwatesa wana wa Mungu. Yesu alizivua enzi na mamlaka, akamnyang'anya shetani katika ule msalaba. Sasa jiulize, Yesu aliwezaje kuvua enzi na mamlaka akiwa pale msalabani? Katika ulimwengu wa roho, kazi iliyokuwa ikifanyika ya mateso, ya vipigo, ya kusulubiwa na kuangikwa msalabani ilikuwa ni kumnyang'anya enzi. Maanake Yesu aliinuliwa juu ya ule mti ili aweze kukamata na kuleta mateka waliokuwa mikononi mwa shetani ili wawe wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ile majira ya saa 9 pale Yesu alipokuwa anatoa roho yake, Biblia inazungumza kwamba katika Uyahudi wote makaburi yote yaliyokuwa yamezika watu yalifunuka, watoto, watu wazima ambao watu walikwisha wasahau wakafufuka. Ulimwengu wote ukawa giza, wafu wakafufuka, waliokuwa wamesahau ndugu zao wakawapokea, ili kuonyesha na kudhihirisha ulimwengu kwamba yeye ni Bwana wa vita aliyeteka mateka na kurudisha watu waliokuwa wamekufa kwa ile nguvu ya mauti iliyokuwa ndani ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hapa tulikuwa tumekufa. Wewe unafikiri ulikuwepo? Kama ulikuwa unaweza kutembea majalalani ukala mkaa, ukanywa maji ukashiba. Kama ulikuwa unaweza kulala popote hata bila chandarua. Mliwahi kuona vichaa wanaugua malaria? Nauliza, nani aliwahi kumuona kichaa anaugua malaria? Nani aliwahi kumuona kichaa anaenda kuombewa au kwenda hospitali kuchomwa chanjo ya minyoo? Kwa sababu anakula vyakula vichafu. Maji yoyote anakunywa, chochote anakula, mahali popote analala. Uliwahi kuona kichaa anaugua homa? Jibu ni hapana. Kwa nini wewe unalala kwenye chandarua? Mbwa akikuuma wakati unakula jioni hapo unaugua malaria. Ukipata kavumbi kidogo, kama mimi hapa nina allergy ya vumbi vibaya, nikipata vumbi tu mafua yanaanza. Ile nguvu ya mauti iliyokuwa ndani ya shetani aliinyang'anya. Leo nataka nikuambie, leo tunamtangazia. Najua mmepita kwenye vita nyingi tu, na huu mwaka tuliuita mwaka wa kutiwa nguvu, maana yake ni mwaka wa vita. Ndio maana leo sasa nawaambia siri, mwaka wa nini? Mwaka wa, lakini kuna ushindi. Ikitangaza vita ujue kuna ushindi. Na ukishinda kuna mashangilio ya hali ya juu. Haleluya. Kwa hiyo tunamuona shetani akinyang'anywa zana zote za kivita, mamlaka na enzi kwa mkogo. Kwa hivyo katika kifo chake Yesu alizivunja nguvu zote za yule adui. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Na ndio maana hapa tunatoa watu mapepo, tunafungua watu walio kuzimu, magonjwa ya kutisha yanaondoka na kadhalika. Kwa hivyo Yesu aliteka mateka. Uwezo wote wa shetani juu yako ulififishwa au ulidhoofishwa. Leo usingekuwepo kwa sababu Yesu alishafanya kazi, alishafanya kazi. Hata usipopiga makofi. Sisi hapa juzi nilikuwa nafundisha nikasema, ninapokuwa nimesimama hapa au wewe ukiwa umesimama hapa, mbinguni wanachosubiri ni oda yako, command. Unasema leo tunafunga vilabu vyote vya pombe vya Shunu vyote, tunafunga nyumba za waganga wa kienyeji zote tunafunga, wakose wateja, vilabu vikose wateja. Command. Unapokuwa hapa mbingu inatekeleza. Sasa watu wamekalia kufunga matumbo chakula, tunafunga na kuomba, unanuka mdomo. Huna mamlaka ya kufunga vilabu vya pombe. Mbingu inatekeleza kufunga tumbo lako baada ya kufunga wale wanaokunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona wale majenerali wa vita na kazi walizokuwa wakizifanya vitani.
Aliwavua uadui waliokuwa nao juu ya wanadamu, silaha zao zote walizokuwa nazo, udhalilishaji waliokuwa wakiufanya, Yesu aliweza kuwanyang'anya. Ndio maana tunaomba tu kwa jina la Yesu, tunatiisha mamlaka zote zinatii, watu wanakuja wanaokoka, wanafunguliwa. Mji wa Kahama, niseme mji wa Kahama miaka iliyopita kilikuwa ni kituo kibaya hapa. Majambazi wote walikuwa wako hapa. Bunduki zote zilizokuwa zinatoka Kongo, Rwanda, Burundi zilikuwa zinakuja hapa. Hapa ndio kituo cha kusafirishia bunduki kupeleka Somalia na kwenda kufanya uhalifu kwenye mikoa mingine. Hapa magaidi walikuwa wengi waliotoka hapa kwenda kwenye Al-Shabaab walikuwa wanatoka Kahama hapa. Leo wapo. Polisi wanaweza wakasema ni wao wamewamaliza. Sio kweli. Kanisa linaposimama kwenye nafasi yake, mnapookoa watu ambao wangeenda kujiunga na Al-Shabaab, mnapookoa watu ambao wangekwenda kuwa majambazi, tayari hamjamaliza vita hiyo. Polisi wanazunguka zunguka huko, watakamata watu wadogo wadogo, lakini zamani ilikuwa ni eneo baya. Kanisa likisimama likapigana vita vya imani, likasimama vizuri, likapigana vita kinyume na roho zidanganyazo na uongo wa ibilisi huko, nchi inapata utulivu, watu wanakaa vizuri. Wanawake wengi walikuwa wazai. Kwa nini walikuwa wazai? Hizo mimba zilikuwa zinaenda wapi? Hapa kuna sifa ya wanaume kuoa wanawake wengi mno. Mungu atusaidie. Bwana Yesu alitangulia mbele na akamshinda adui, akamnyang'anya viatu vyake. Shetani akatembea peku peku bila viatu, na leo atatembea bila ndala. Hii kazi tutakayofanya hapa, maana yake sisi tutaamuru mitaa yoyote iliyo na wachawi, iliyo na waganga wa kienyeji, vilabu vya pombe za kisasa, za kienyeji. Nilienda kaduka fulani juzi, nikashangaa jamaa mmoja nguo aliyovaa shati imetoboka, miguuni hana viatu, anamwambia mwenye duka, si ilikuwa Manzese pale, ilikuwa jioni jioni, naomba shingwa. Sema shingwa, nikakaa naangalia, ngoja niangalie shingwa ndio nini. Kapewa vichupa vitatu. Nilitaka kuanza kumshambulia hapa, lakini nikasema ngoja nimwache tu. Kumbe watu wanakunywa shingwa. Unajua ni vita hiyo ya kiroho, ni vita ya kiroho. Pombe si walizuia zisiuzwe madukani, leo zinauzwa. Sijui sheria imeenda wapi. Tuamshe serikali, pombe zisiuzwe madukani, maana hata watoto wanakunywa shingwa. Maduka mengi hapa hata ya walokole wanauza shingwa. Pale Igomero kuna jamaa mmoja alinipaka gari mwaka 2014 wakati nimekuja kufanya kazi. Alikuwa ameokoka na sali kanisa la EAGT kama sikosei. Naenda dukani kwake pale, naona ana vichupa vya pombe. Hapo akinisalimia, anisalimia ananiangalia. Mtumishi, ananiita mtumishi. Mimi siku hizi siko hapa Kahama, nimepelekwa Dodoma. Lakini unauza shingwa. Mtu kwa namna hii anaweza akakemea pepo. Ye anachojali na sigara zimo, nimeziona na sigara zimo. Akiwa ananiangalia, niangalie hivi kama zamani. Mtumishi, mimi siko hapa Kahama siku hizi, ili nisiangalie sigara na shingwa. Wana wa Mungu, unajua unapoona vitu vinarahisishwa, sigara zinauzwa kirahisi kila mahali, pombe inauzwa kila mahali, ujue uharibifu hata mtoto wako ataonja.
Sisi ndio kusimama. Hata kama serikali inapata pesa kwenye pombe, sio pesa hiyo, wala pesa inayotokana na sigara sio pesa, ni laana. Huwezi kuchukua pesa za kuua watu ukadhani zitajenga uchumi. Pesa halali zinatokana na vitu halali. Kitu chochote kinachotokana na uharamu. Nilisikia hata Tanzania sijui bunge wameketi wanataka kuhalalisha kulima bangi. Msanii mmoja akasema, tuonje na sisi tujue inafananaje. Sasa kama wataruhusu kulima bangi, humu mtakuwa na watu humu kanisani? Nauliza, mtakuwa na washirika humu? Mtakuwa na vijana? Maana watu watataka waonje, sinalimwa. Sheria inaruhusu. Utasema wasivute. Si umehalalisha? Hiyo ni vita mpendwa. Ni nini? Nataka nikuulize swali moja. Je, unaamini kweli Yesu alimshinda shetani? Mbona mna haraka sana? Nikikuuliza alimshindaje utajibu? Je, shetani tayari amekwisha shindwa? Mbona amjibu sasa? Kama Yesu alimshinda, mbona nauliza swali mmenyamaza? Hamjui. Na kama shetani amekwisha shindwa tayari, una vita vya namna gani wewe? Kama shetani alishashindwa, Yesu alimshinda shetani, wewe vita gani ulivyo navyo? Unaweza ukaniambia bado unapambana na shetani. Sio kweli. Nafikiri Wakristo wengi vita yao dhidi ya shetani ndio inafunua ujinga wa neno la Mungu uliomo ndani yao. Kama wewe una neno la Mungu, lazima utafunuliwa ujinga ulioko ndani yako. Na kama utasema mimi napambana, mimi nina vita, bado wewe ni mjinga, hujui neno la Mungu. Sisi hatupambani na shetani, tunapambana na mawazo ya shetani ambayo yanamtengeneza shetani aweze kutukalia. Maana shetani anachoona unawaza ndicho anachokitengeneza, anakifanyia kazi, anakutumia wewe ili uendelee kuamini hayo mambo ya ujinga. Sikiliza, vita tulionayo sio ya lazima. Vita ulionayo sio ya. Ni kweli tumesema kwamba kila siku tunakutana na vita ili tuitwe washindi, lakini kuna vita nyingine ulizonazo sio za lazima, unazitaka mwenyewe. Sasa nikwambie, unatafuta shetani alikwisha shinda. Turudi kwenye kitabu cha Timotheo wa pili. Sasa tukaende kuombea maadui hawa, maadui wa ndoto, mashaka juu ya kile ambacho Mungu amesema. Kuna matarajio makubwa kwenye maisha yako, maungamo ambayo yako kinyume na Mungu. Haya, tuombe. Bwana Yesu, naenda kuomba. Bwana Yesu, jioni ya leo umetufundisha tuijue vita yetu iliyoko katika ulimwengu wa roho kupitia ndoto, mashaka ya kile ambacho Mungu amesema juu yetu. Tumekuwa na matarajio makubwa na wakati mwingine tunajiamini sana, wakati neno lako linasema anayejidhani amesimama angalie asianguke. Na mara nyingi tumekuwa na maungamo yaliyo kinyume na kweli ya Mungu. Pia matendo yetu yanayopingana na imani yetu. Mwisho tunajaa hofu juu ya maisha, juu ya shetani, juu ya magonjwa, juu ya hali ya maisha, juu ya uchumi, Juu ya ndoa, juu ya mahusiano na kadhalika. Tumepoteza hata mwelekeo, na wakati mwingine tunadhani kwamba hatujaokoka, na wakati mwingine tunadhani kwamba Mungu hayupo, na wakati mwingine tunadhani Mungu katusahau, lakini tumekutana na maadui ambao tumeshindwa kujua vita yao inaanzia wapi na maadui yao zetu wako wapi. Ndio maana tunatakiwa kuijua vita, kuielewa vita na pia kuwajua maadui zetu walipo. Na leo kwa sababu tumejifunza sehemu tu ya mbinu za kivita, tunataka tusimame leo tuombe maombi ya kina, ili adui huyu ajue kwamba tunajua, na adui akijua tunajua hata tuhangaisha na wala hatapitia kwenye milango hiyo sita. Na iko milango mingi ambayo adui huitumia. Tumeona anaweza akaiba nguo, anaweza akaotesha ukinyweshwa sumu, anaweza akaotesha ukilishwa chakula, anaweza akaotesha ukipanda milima, ukipanda magorofa, ngazi na kadhalika. Baba, jioni ya leo tunatangaza ya kwamba shetani mahali popote alipokamata aachie ngazi. Na kwa kuwa ulitupa mamlaka ya kumpinga na kumshinda, na kwa mamlaka hiyo tuliyopewa ya kumkanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, asipate nafasi, na hatutampa nafasi kwenye mioyo yetu na wala kwenye mawazo yetu hatutamkaribisha. Jioni ya leo ninatangaza vita yoyote iliyoanza kwenye maisha yako, adui, vita yoyote aliyoanzisha kwenye maisha yako, ya kiroho, ya kimwili, ya kiuchumi, ya kimaisha, ya kindoa, ya kimahusiano, ya kimwili, chochote, kupitia magonjwa, kupitia kazi, kupitia maisha, natangaza jioni ya leo, popote alipo, popote alipo, mawakala wake popote walipo, natangaza jioni ya leo, waachie kwa jina la Yesu, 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 waachie kwa jina la Yesu. Umetaabika muda mrefu, umepelekwa huko na kule, ukihangaishwa, ukifungwa minyororo, ukifungwa kamba. Leo kamba na minyororo hiyo tunaikata kwa jina la Yesu. Ndoto za kipepo jioni ya leo ziachie maisha yako. Milango hiyo sita yoyote ile ambayo imetumika kama maadui zako ambao ulikuwa huwajui, waachie katika jina la Yesu. Anza kuomba sasa, anza kuomba. Omba, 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 omba. Na ukitoka hapa kwenda nyumbani, endelea kwenda maombi haya. Kata hiyo minyororo, kata hizo kamba, kata hivyo vifungo, kata hao mapepo, kata hayo majini, kila kamba iliyotumika kupitia kwenye ndoto. Umenyweshwa sumu, umelishwa vyakula, umehangaika, umekosa riziki, umetaabika kwenye maisha. Jioni ya leo tunatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kata, kata, kata. Vunja hayo mawasiliano na mamlaka za giza kupitia ndoto, kupitia mashaka, kupitia matarajio, maungamo, matendo, hofu iliyojaa. Kata kwa jina la Yesu. Jioni ya leo watu wawekwe uhuru mbali na mateso kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba kwa kumaanisha. Hofu za maisha, mashaka ulionayo juu ya kile Mungu amesema juu ya maisha yako. Huo ni mlango mkubwa ambao adui anapenyea hapo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante, asante. Asante. Watoto wako watafunguliwa. Watoto wako wataachiliwa. Asante Roho